Nikilenga wale wote wenye mahitaji maalum na vitoa bure kama ambavyo tumeanza na huyu, na kingine nishampatia mama yangu mmoja, lakini kuna maeneo mbalimbali Kakese, Mwamkulu ambako ndio nitakwenda nawapatia wale wote wenye mahitaji maalum. Lengo tusiwatenge. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza akashindwa kutoka ndani kwa kutokuwa na miundombinu kama hii. Inapokuwepo inakuwa ni rahisi, hata kama ni kumpeleka shule. Lakini mama yangu kama huyu kumbeba kijana huyu muda wote anachoka, lakini akiwa na kitu kama hiki inakuwa ni rahisi. Na sio mara ya kwanza niwaelezeni. Bahati mbaya baadhi ya watu wetu wanasahau. Kipindi cha nyuma nilitoa viti tena kama hivi kwa jimbo langu zima la Mpanda mjini. Safari hii nimerudia tena, vipo viti 15, nishagawa viwili tu, bado vingapi? 13 kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Niwaombe wazazi wenzetu hawa walemavu tusiwafiche ndani, tuwatoe. Na kama ni mahitaji kama haya, ninasema niko tayari kushirikiana nanyi ili wale ambao wanatakiwa kwenda shule waweze kwenda. Lakini mfano mmoja mzuri kwa mama yangu ambaye alikuwa amekaa ndani muda mrefu, tulipompatia kiti hiki, wajukuu wake wameanza sasa hivi kumpeleka kanisani, kumpeleka kusalimia watoto wake. Na siku moja pale mjini nimekutana naye, wajukuu wake wanamsukuma kama hivi. Nilifarijika kwamba kumbe ipo nafasi ya kuwashirikisha na wenzetu wenye mahitaji kama haya. Sijui kama nimeeleweka jamani. Kwa hiyo hili mwenyekiti na viongozi wa Mpanda Hoteli nifarijike, ahadi ni deni. Na mimi kama kijana wenu najua nazo ahadi nitatekeleza. Lakini pia waheshimiwa wananchi, nilikwenda kwenye hospitali yetu ya manispaa pale kwenye mfuko wa jimbo nikatenga milioni 10 kwa ajili ya kusaidia jengo la kufua nguo na kupiga pasi pale hospitali yetu ya manispaa, milioni 10. Na nimefanya hiyo kwa niaba yenu. Kwa sababu gani? Awe ni mtu kutoka Mpanda Hoteli, kutoka Kawajense, kutoka Kasokola, kutoka Mwamkulu, akipata shida ya afya atapelekwa pale. Leo tunaongelea habari ya kipindupindu. Kipindupindu tatizo lake moja kubwa ni swala la usafi. Kwa hiyo pale hospitali tutakuwa na kuna mashine mpya imenunuliwa ya kupiga pasi na ya kufua. Vyote kwa pamoja karibia milioni 50, lakini haviko kwenye jengo. Kwa hiyo nimetoa hiyo milioni 10 kusaidia hilo. Sijui kama nimeeleweka jamani. Ndio. Na tutaendelea kuyafanya hayo kwa manufaa ya watu wetu.
Pongeza kwanza kwa msaada uliotoa kwa kijana wetu. Mungu akujalie, akubariki. Na wanaokutolea macho mabaya dhambi warudie. Uendelee mwaka 2025 upite bila kupingwa.
Ni kiongozi ambaye anatimiza ahadi. Naweza nikakiri ukweli kwamba katika hili alilofanya kwa wewe mdogo wetu, mtoto wetu, mimi nilikuwa ni miongoni kwa wale wanaokumbuka kabla hujakwenda kufunga kikao cha mwisho makanyagio, nilikuuliza swali hapa. Tena ilikuwa sijui ni hapa sijui ni mbele pale. Nikakwambia unapigiwa kula na watu aina tofauti tofauti. Kuna bahati mbaya wengine wanashindwa kufika katika mazingira haya kulingana na nini? Hawana mazingira rafiki ya kuweza kufika. Unawawezeshaje wale watu wenye ulemavu? Umenikumbuka mwenyekiti, nikwambia naitwa Adrian. Ukaniambia hilo jambo nalifanyia kazi na ipo siku utaamini. Lakini nashukuru Mungu leo nimekuja, lakini ikiwa katika tasnia nyingine nimeanza kukutana nalo na nimeamini kwamba huyu ni kiongozi ambaye ni strong.
Mzee anakumbuka siku ya kwanza, nakumbuka tulikupigia simu usiku sana. Tulikuwa na familia, unakumbuka? Kwa ajili ya changamoto ya huyu kijana, lakini uliahidi kwamba nimeibeba na nitalitekeleza. Kwa hiyo na mimi binafsi leo furaha nilionayo kwenye hii ni furaha iliyopitiliza. Kwa na mimi nichukue nafasi kwa niaba ya serikali ya mtaa Mpanda Hoteli tukushukuru, lakini tukuombee kwa sababu tunajua unatuhudumia watu wengi. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante sana kwa msaada kwa ajili ya
Basi nawashukuru jamani.
Tunashukuru.
Siku njema.